Mzee, unajua mimi kwenye medula langu Hilo hilo baba, kuna muda mwingine nafikiria inawezekana hata hii kuvaa nguo ikawa ni dhambi.
Bongo to.
Unajua kwa nini mzee wangu? Kwa sababu Mungu hashindi sisi kutumba na nguo. Kwa nini tumezaliwa uchi?
Kweli. Ah, okay.
Umenipata sasa.
Nimekupata. Hiyo hapo umeongea faki mzee.
Eh, nini?
Umeongea faki.
Bo, sio faki. Fakti.
Ndio inavyoitwa.
Kaka, Waingereza waachie wenyewe Uingereza wao. Ngweso.
Mm.
Hivi ni jina gani tukijiita itakuwa ni rahisi kutoboa?
Mimi nahisi muda tujiite unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Mm.
Ngweso.
Aha.
Hii unyama mwingi naona kama imekaa kirefu hivi. Unaonaje tukajiita tu nyama?
Ah ah. Tusijiite nyama.
Kwa nini?
Nyama inaliwa ujue.
Nyama inaliwa kweli. Kwa hiyo watatula.
Watatula.
Au sio nyama? Sasa tujiite nani?
Au tujiite hani.
Hani ni asali.
Na inalambwa.
Tutalambwa ujue.
Tutalamba.
Yaani tajiri anaenda kukopa hela benki, anaenda kujenga.
Maskini sasa anaenda kukopa simu.
Kupanga ni kuchagua. Kuna vitu vingine vinashangaza, au sio? Unakuta mtu asubuhi kaamka zake anakunywa supu ya utumbo, mchana sasa anakula ugali na utumbo, alafu anakuja maskani anajifanya anataka ongee pointi. Anaitoa wapi hiyo pointi? Yaani lazima tu ataongea utumbo utumbo utumbo. Yaani serikali bwana ikiamua kukubishia basi tu, yani inakubishia tu yani. Ati jana mimi nimeenda zangu kufuatilia namba NIDA, naambiwa ati nipeleke cheti cha kuzaliwa. Yaani nipo nao pale naongea nao kabisa hivi, lakini bado hawaamini kama mimi nimezaliwa nipeleke cheti. Serikali. Unapoambiwa na wazazi wako kuwa uyaone,
Wewe unafikiri
connection, acha ujinga mzee. Picha linaanza kungwi kaachika.
Kumanina.
Yaani kuna matukio mengine nikiunganisha tu najiona kabisa yule domozege ndio mimi.
Kumanina.
Yaani wewe huumwi macho, macho yako mazima tu vizuri, alafu unaongea na mimi umevaa miwani. Yaani mimi nakutazama kwa macho mawili, uona nitazama kwa macho manne. Dharau. Hii ni dharau yani, hii ni dharau ile ya mwisho kabisa ya kutwa mara moja.
Kumanina.
Nasikia huko kwenu kazi na dawa. Ah, huko kwetu sisi kazi tu, dawa hakuna kabisa.
Kumanina.
Nashukuru Mungu mpaka mwaka huu hapa nakaribia kuisha huu mwezi wa saba. Nishanunua spare tairi hapa bado gari sasa. Mwaka huu lazima nitimize malengo.
Kumanina.
Kuna mtu akiandika tu, yani akianza tu kushika peni na kuandika, unajua kabisa huyu shule alifukuzwa ada. Achoka mie. Ah.
Oya muda. Ah, hii miwani naipenda sana mimi.
Kwa nini sasa?
Ah, mwanangu unajua nikikutizama na jicho hili na kuona vizuri kuliko nikikutizama na jicho hili.
Ala.
Oya ndio maana mimi naipenda mwa.
Kumanina.
Sasa bouncer naye akienda chooni anafunga mlango anaogopa nini?
Kumanina.
Kama ulikuwa hutaki kunifundisha gari, si ungesema tu. Kwa sababu haiwezekani eti hii ni wiki ya tatu sasa unanifundisha kupiga honi tu. Ah. Nachoka mie.
Kumanina.
Askari polisi analinda we kutwa nzima, analala nje analinda, akienda chooni anafunga mlango, anaogopa nini?
Kumanina.
Kulala mchana ni usingizi mzuri tu, lakini shida inaanza, unaanza kuota mandoto ya ajabu. Mara unaota umechukuliwa na mamba kwenye kikombe. Ah, jamani.
Kumanina.
Baadaye nitakuja kuongelea faida ya kuzima simu kabla ya kunya.
Kumanina.
Zamani nilikuwa sijui Kiingereza, niliteseka sana. Nashukuru Mungu sasa hivi ninaweza kumsikiliza mzungu akiongea hata kwa masaa 2 na nisielewe chochote.
Kumanina.
Kama ulikuwa hutaki kunifundisha gari, si ungesema mzee?
How are you?
Kwa sababu haiwezekani hii wiki ya tatu wewe unanifundisha kupiga honi tu. Ah.
Kumanina.
Nimepoteza kumbukumbu wanangu, mkiziona basi mnipe taarifa.
Kumanina. How are you?
Hatujuani wala sikujui, lakini hapo ulipo nakuombea, ukilala wote unakimbizwa, anayekukimbiza usimjue. Ukishakimbia sana utumbukie kwenye shimo, uvunje mguu, shenzi kabisa wewe. Ukivunja mguu ukipelekwa hospitali wakatai kukutibu, mguu ukatwe, uoze, ubaki kilema, ndo ushtuke ndotoni, pumbavu zako wewe. Hatulipokufikia sasa hivi, hata ukitenda wema usiende zako.
How are you?
Baki hapo hapo ungoje malipo yako.
Kumanina.
Weka tu status moja inatosha, lakini maji status kibao kama unataka kufa. Ah, choka mie. Zamani nilikuwa sijui Kiingereza, niliteseka sana. Nashukuru Mungu sasa hivi ninaweza kumsikiliza mzungu akiongea hata kwa masaa 2 na nisielewe chochote.
Kumanina.
Vipi mzee?
Mwanangu, kuna kitu nimetupa.
Sasa unafanya nini search naona tangu mwanzo unafanya nini?
Uko wapi?
Kwani umepoteza nini mzee tangu mwanzo naona search ulipokuwa pekua achia nini umepoteza nini?
Mzee, unajua nimepoteza fahamu. Wananiomba lift, unanijua mimi naenda wapi? Au natafuta tu sababu nikakuchune ngozi?
Kumanina.
Mimi ndo maana kwenye vikao vya familia siendi.
How are you?
Maana yani kila mtu ende ananituma mimi tu, kila mtu mimi nikalete soda nikalete maji. Yaani mimi sisikilizi kikao wala sichangii mada. Yaani kwamba mnanithibitishia kwamba mimi kichwa changu ni kibovu kiasi kwamba sipaswi kuchangia chochote.
Kumanina.
Unaweza ukamkuta mtu njiani anaongea peke yake ukajua kavurugwa.
How are you?
Lakini ukija kuchunguza kumbe kweli kavurugwa.
Kumanina.
Mimi sio mtabiri, lakini kuna mtu humu ndani nikimpa bichwa langu mimi hata hatua tatu atoboi anakata moto.
Kumanina. How are you?
Tunakesha kuanzia saa 6 ya usiku mpaka mida ya wanga. Wauni tuko macho. Mpaka wanga wenyewe wanalala, wauni tuko macho.
How are you?
Sisi ni nani?
Kumanina.
Mwanaume usilale kifudifudi kwa sababu fudi ni chakula. Kwa hiyo wewe ukilala kifudifudi maana yake si umelala kichakula chakula.
Kumanina.
Jana nilipita mahali nikakuta mlevi kakojoa njiani, si nikauruka ule mkojo. Nimeuruka tu mzee, nimelewa. Ule mlevi sijui itakuwa alikunywa pombe gani.
Kumanina.
Ukiuaminisha ubongo wako kuwa wewe unastahili huruma muda wote, hautaweza kujipambania mwenyewe mwanangu. Acha ujinga. Maajabu ya bongo sasa. Yaani kaoshi ndo anaongoza kuosha pikipiki ya. Ah. Choka mie.
Kumanina.
Namwita bibi wa watu mchawi kwa sababu tu yani kikongwe, umri umeenda. Unajisahau kuwa wewe mwenyewe unazeeka na unaenda kuwa bibi.
Kumanina.
Unakutana na kabinti kamechoka mpaka kamekata tamaa ya maisha. Unaamua kukapenda hivyo hivyo. Siku mbili tatu unakachukua unakapeleka nyumbani, kanaanza kukuzingua, kanakwambia usilinikuta na maisha yangu mimi. Ulinikuta naishi vizuri tu, eh? Ah.
Kumanina.
Zaa wewe mwanangu na mtoto mmoja tu kama mkeka, ukichanika je?
Kumanina.
Tuliwaambia mnunue usafiri, mkajikuta mna akili sana, mkatafuta viwanja mkajenga. Haya sasa watoto wenu kila wakati wanatusumbua lifti lifti.
Kumanina.
Nahitaji mwanamke awe na miaka 26 na kuendelea. Nataka aje aniambie hapa kwa nini hajaolewa mpaka sasa hivi.
Kumanina.
Ninavyojiheshimu mpaka nikivua nguo nafumba macho nisijichungulie.
Kumanina.
Ikifika 2018 naoa.
How are you?
Nishachoka kuwa single mimi.
Kumanina.
Unajikuta Mnyamwezi Wakati unaogea sabuni inanukia mpaka nje ya bafu.
Kumanina.
Marehemu wengine wana visirani kweli.
Kumanina.
Sasa mtu anaanza kutoa masharti. Oh, mimi nikifa nisizikwe hapa, nisafirishwe. Umeacha hela ya usafiri. Ah. Toka mie. Natafuta msanii mchanga ili nimletee sementi.
Kumanina.
Oh, Sheikh Mkuu Maalim.
Naam, Sheikh Mkuu ndugu yangu.
Habari yako bana?
Ah, salama, uonekani.
Hapa pia shehe wangu unioni?
Sio kwamba sikuoni ndugu yangu.
Ehe.
Yaani siku hizi uonekani kabisa mtaani ndugu yangu.
Shehe wangu bwana kweli.
Ndio.
Mimi nilikuwa sionekani, basi siku mbili hizi nilipata maradhi kidogo, niliumwa, basi mambo yakawa makubwa, nikaenda Bombo, basi ndio hivyo nikazidiwa, mwisho wake nikafariki.
Pole sana, Subhanallah, ulikufa?
Ah, shehe wangu mimi nilikufa.
Ah, we.
Una habari hiyo?
Ulifariki kweli muda?
Mimi nilifariki shehe wangu.
Ah, pole sana ndugu yangu.
Nilifariki shehe wangu, basi ndio hivyo. Sasa mimi nikawa nashangaa, mbona ndugu yangu hajakuja kwenye msiba wangu kuzika?
Sikuwa na taarifa ndugu yangu kama umefariki.
Mimi nilikuwa najiuliza, wewe mimi rafiki yangu sana. Kwa nini ushindwe kuja kwenye msiba wangu na mimi ndo nilokufa rafiki yako?
Pole sana ndugu yangu.
Ah, shukrani bwana.
Sasa wewe ulifariki wewe bwana, hebu ngoja. Wewe ulifariki alafu nakuona leo. Umefariki vipi wewe bwana?
Nilifariki.
Wewe bwana ulizimia, hujafariki.
Ah.
Wewe ulizimia ndugu yangu.
Kwa mimi nilizimia.
Eh, ndio ulizimia kabisa. Wewe ulizimia.
Eh, kweli mimi nilizimia siku tatu Bombo nikalazwa.
Subhanallah.
Nilipolazwa sasa nakuja kushtuka hivi. Yaani najikuta kama nimezaliwa upya, lakini sasa nimepewa masharti kibao ndugu yangu.
Sasa shida ilikuwa nini mpaka umekaa siku zote hizo ukiwa
Shida bwana shehe wangu, shida ni mwili. Nimepimwa bwana, tukaambiwa mwili mkubwa, mafuta mengi, mapresha juu, makisukari.
Na kweli shehe, mwili ni mkubwa sana huu.
Shehe wangu, mwili mikubwa usione hivi inatutesa sisi.
Na hujapungua mpaka leo, unazidi kuongezeka tu.
Hapa ndo nafanya diet hivyo shehe wangu. Asubuhi hivi ninavyokuambia mimi nakunywa supu kijiko kimoja.
Pole sana. Tu, pole sana.
Maji yenyewe nimeambiwa mchana nisizidishe lita 1 kutwa nzima yani.
Kuoga tu au kunywa?
Hivi ninapokuambia shehe wangu mimi napata shida mimi shehe wangu.
Au utumii kabisa maji, yani maji. Sasa shehe, lita 1 unaoga nini hapo, unakunywa nini?
Mimi nimeambiwa hata nikienda chooni shehe wangu nitumie Helton, nitumie maji mimi.